Mnafahamu vyema mafundisho ya Kanisa?
Ndiyo Baba Askofu, tunafahamu na tumejifunza.
Je, muko tayari kufundisha imani ya Kanisa Katoliki bila kupotosha ukweli wa mafundisho hayo na hata kuwa tayari kufa kwa kusimamia ukweli huo?
Ndiyo Baba Askofu, tupo tayari kufundisha yale kanisa linayofundisha na kusadiki.
Sasa kiri kanuni ya imani.
Mimi Sister Neofita Edward.
Mimi Sister Rita Joseph Tarimo.
Mimi Sister Immaculata Andrea Kota.
Mimi Katekista Francis Vincent Simwanza.
Mimi Katekista Rafaeli Mgogo Ramadhani.
Mimi Katekista Zenas Celestini Asenga.
Mimi Katekista Justin Abeli Mitengo.
Mimi Sister Christina Mligo OSB. Mimi Sister Sofia Damas Kimario.
Mimi Sister Gertrude John Ngileki.
Mimi Sister Fausta Rose SABS. Mimi Sister Maria Suzana Gati.
Mimi Sister Teresia Mnombati.
Mimi Katekista Dietrich Ladislaus Ismail.
Mimi Katekista Angelista Wendeli Mzaga.
Mimi Katekista Joseph John Majukani.
Mimi Katekista Daniel Gregor Chua.
Mimi Katekista Pascal Justini Mbalamwezi.
Mimi Katekista Richard Yeremia Aaron.
Mimi Katekista Vincent Cipriani Kombe.
Kwa imani thabiti na sadiki na kukubali yote na kila moja ya mafundisho yaliyo katika kanuni ya imani kama ifuatavyo. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Baada ya kukiri imani, wahitimu watafanya kiapo cha uaminifu kwa mafundisho ya kanisa. Tuomba wasimame.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema, jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fundisho la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yake yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristu, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na kupokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha kwa mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa inavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya kanisa na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na kupokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linafundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea mafumbo ya Kanisa la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na kila mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalumu au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyofundisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo takatifu, fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na kupokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema wa kanisa jinsi linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yake kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalumu au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyoifundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, Hasa linavyojulisha mafundisho yake yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Kwa uthabiti nakubali na ninapokea yote na kila moja ya mafundisho ya imani na mwenendo mwema jinsi kanisa linavyofundisha na kutangaza kwa hukumu yake maalum au kwa njia ya kawaida, hasa inavyojulisha mafundisho yenye kuelekea fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka takatifu ya misa na cheo cha Baba Mtakatifu.
Baada ya kiapo hicho, Mhashamu Baba Askofu atawakabidhi wahitimu wa teolojia tu vyeti vya Missio Canonica kama ishara ya kutumwa rasmi na kanisa. Na baada ya kukabidhiwa vyeti hivyo, wahitimu watarudi katika nafasi zao na tutaendelea na ibada ya misa takatifu. Sister Christina John Mligo.
Based on your 3 years studies at Theological Pastoral Institute and your final examination passed on November 24th, 2022, in the presence of the staff of the Institute, we grant you Sister Christina John Mligo, Missio Canonica, for teaching Catholic religion wherever you are, or wherever you are authorized by your ordinary. We have the confidence that you will fulfill your task with great zeal and will conscientiously adhere to the teaching of the Catholic Church in cooperation with the ecclesiastical superiors concerned. Teach Christ by your word and example of life. We wish you the guidance of the Holy Spirit and God's blessings for your apostolate. This Missio Canonica is valid as long as you are in your congregation or institute. Based on your 3 years studies at Theological Pastoral Institute and your final examination passed on November 24, 2020, in the presence of the staff of the Institute, we grant you Sister Sophia Damas Kimario, Missio Canonica, for teaching Catholic religion wherever you are authorized by your ordinary. We have confidence that you will fulfill your task with great zeal and will consciously adhere to teaching of the Catholic Church in cooperation with ecclesiastical superiors concerned. Teach Christ by your word and example of life. We wish you the guidance of the Holy Spirit and God's blessings for your apostolate. This Missio Canonica is valid as long as you are in your congregation or institute.
Amen.
Sister Gertrude John Ngereki.
Based on your 3-year studies at Theological Pastoral Institute and your final examination passed on November 24, 2022, in the presence of the staff of the Institute, we grant you Sister Getruda John Ngeleki, Missio Canonica, for teaching Catholic religion wherever you are authorized by your ordinary. We have the confidence that you will fulfill your task with great zeal and will consciously adhere to the teaching of the Catholic Church in cooperation with the ecclesiastical superiors concerned. Teach Christ by your word and the example of life. We wish you the guidance of the Holy Spirit and God's blessings for your apostolate. This Missio Canonica is valid as long as you are in your congregation or institute.
Amina.
Sister Fausta Martin Bayo.
Based on your 2 years studies at the Theological Pastoral Institute and your final examination passed on November 25th, 2021, in the presence of the staff of the Institute, we grant you Sister Fausta Martin Bayo, Missio Canonica, for teaching Catholic religion wherever you are authorized by your ordinary. We have the confidence that you will fulfill your task with great zeal and will consciously adhere to the teaching of the Catholic Church in cooperation with the ecclesiastical superiors concerned. Teach Christ by your word and the example of life. We wish you the guidance of the Holy Spirit and God's blessings for your apostolate. This Missio Canonica is valid as long as you are in your congregation or institute.
Amen.
Sister Susan Gati John.
Based on your 3-year studies at Theological Pastoral Institute and your final examination passed on November 24, 2022, in the presence of the staff of the Institute, we grant you Sister Susan Gatti John, Missio Canonica, for teaching Catholic religion wherever you are authorized by your ordinary. We have the confidence that you will fulfill your task with great zeal and will conscientiously adhere to the teaching of the Catholic Church in cooperation with the ecclesiastical superiors concerned. Teach Christ by your word and example of life. We wish you the guidance of the Holy Spirit and God's blessings for your apostolate. This Missio Canonica is valid as long as you are in your congregation or institute.